Tusaidiane kuacha vitendo hivyo nilivyovisema. Madereva, msiogope faini za polisi, ogopeni ajali. Ajali zinasababisha vifo, majeruhi na uharibifu. Faini ya polisi haijawahi kumpeleka mtu hospitalini. Hivyo basi tusaidiane kuogopa yale yanayotuletea matatizo. Sawa kubwa? Ajali zinasababisha vifo, majeruhi, uharibifu. Haya ndiyo jeshi la polisi tunalasimamia. Sisi hatupo kwa ajili ya faini. Sisi tunataka kuona watu wetu wanafika salama katika safari zao wanazozifanya. Hivyo basi tusaidiane. Halafu ukiogopa faini ya polisi unakuwa mtumwa. Tunataka kujua askari wako wapi. Maana kinachokuongoza ni ile hofu ya ajali, ya faini. Sasa wewe ongoza na hofu ya matatizo ili uweze kufuata sheria za usalama barabarani hata kama polisi umuone. Ndicho tunachokipigania. Nimeeleweka wapendwa?
Ndio.
Unyanyasaji kwenye ndoa. Wamama, kama nilivyosema, acheni kuwanyanyasa waume zenu. Wanaume hawaji vituo vya polisi kusema, hawaendi popote kusema. Badala yake wengine wanakunywa sumu, wengine wanajinyonga, wengine presha na vidonda vya tumbo, wengine wanakaa baa muda mrefu. Jamani, baa kule ukifika binti hajawahi kukuona na tabasamu, kuna kutoka, utatoka mapema, utatoka mapema.
Hamna. Bana.
Tusaidiane. Na wewe unayemnyanyasa mumeo, ni rahisi sana wewe kutafuta bi mdogo. Jamani, mabi wadogo wana maneno mazuri. Kwa hiyo tusaidiane. Wamama, mmenielewa? Wasaidieni waume zenu kwa kuwanenea yale mazuri ili waone namna haya ninayozungumza yapungue. Wababa tupo, Tuache kupiga wake zetu, tuwatie moyo wake zetu.
Opo.
Wamama wana kazi nyingi sana nyumbani. Mama anafua, anadeki, ananyonyesha, hawezi kukaa na simu. Wapo wanaopigwa kisa upokee simu kwa wakati. Hebu tuwasaidie, tuwatie moyo. Jamani, tutiane moyo kwenye familia. Yaani pointi ya maneno yangu hapa, tutiane moyo kwenye familia ili migogoro ya familia ipungue. Migogoro ya familia inazaa talaka. Talaka zinaacha watoto hawana uangalizi. Ndio maana nalizungumza hili. Na sisi wajibu wetu ni kuyasema haya, kwa sababu tusipoyasema watu wataharibikiwa. Migogoro ya familia inazaa mashambulizi. Si mnaona watu wanapigana? Wakati mwingine mpaka mauaji. Sasa mauaji ya familia utapambana nayo? Ninyi mmewahi kuona polisi anafanya doria kwa nyumba mtu? Mzee, wewe una miaka mingi bwana. Umewahi kuona polisi anafanya doria? Yaani anaingia kila nyumba anauliza mnaishi vizuri? Umewahi kuona? Sasa unapoamini watu wanaongea ndani ndio watu wanauana. Hivyo basi tunao wajibu wa kuyaacha haya ninayozungumza. Tutiane moyo, tuvumiliane, tusameane ili haya mengine yapungue. Nimeeleweka? Tusaidiane kuacha vitendo hivyo nilivyovisema. Madereva, msiogope faini za polisi, ogopeni ajali. Ajali zinasababisha vifo, majeruhi na uharibifu. Faini ya polisi haijawahi kumpeleka mtu hospitalini. Hivyo basi tusaidiane kuogopa yale yanayotuletea matatizo. Sawa kubwa? Ajali zinasababisha vifo, majeruhi, uharibifu. Haya ndiyo jeshi la polisi tunalasimamia. Sisi hatupo kwa ajili ya faini. Sisi tunataka kuona watu wetu wanafika salama katika safari zao wanazozifanya. Hivyo basi tusaidiane. Halafu ukiogopa faini ya polisi unakuwa mtumwa. Tunataka kujua askari wako wapi. Maana kinachokuongoza ni ile hofu ya ajali, ya faini. Sasa wewe ongoza na hofu ya matatizo ili uweze kufuata sheria za usalama barabarani hata kama polisi umuone. Ndicho tunachokipigania. Nimeeleweka wapendwa?
Ndio.
Unyanyasaji kwenye ndoa. Wamama, kama nilivyosema, acheni kuwanyanyasa waume zenu. Wanaume hawaji vituo vya polisi kusema, hawaendi popote kusema. Badala yake wengine wanakunywa sumu, wengine wanajinyonga, wengine presha na vidonda vya tumbo, wengine wanakaa baa muda mrefu. Jamani, baa kule ukifika binti hajawahi kukuona na tabasamu, kuna kutoka, utatoka mapema, utatoka mapema.
Hamna. Bana.
Tusaidiane. Na wewe unayemnyanyasa mumeo, ni rahisi sana wewe kutafuta bi mdogo. Jamani, mabi wadogo wana maneno mazuri. Kwa hiyo tusaidiane. Wamama, mmenielewa? Wasaidieni waume zenu kwa kuwanenea yale mazuri ili waone namna haya ninayozungumza yapungue. Wababa tupo, Tuache kupiga wake zetu, tuwatie moyo wake zetu.
Opo.
Wamama wana kazi nyingi sana nyumbani. Mama anafua, anadeki, ananyonyesha, hawezi kukaa na simu. Wapo wanaopigwa kisa upokee simu kwa wakati. Hebu tuwasaidie, tuwatie moyo. Jamani, tutiane moyo kwenye familia. Yaani pointi ya maneno yangu hapa, tutiane moyo kwenye familia ili migogoro ya familia ipungue. Migogoro ya familia inazaa talaka. Talaka zinaacha watoto hawana uangalizi. Ndio maana nalizungumza hili.
Na sisi wajibu wetu ni kuyasema haya, kwa sababu tusipoyasema watu wataharibikiwa. Migogoro ya familia inazaa mashambulizi. Unaona watu wanapigana. Wakati mwingine mpaka mauaji. Sasa mauaji ya familia utapambana nayo? Ninyi mmewahi kuona polisi anafanya doria kwa nyumba mtu? Mzee, wewe una miaka mingi bwana. Umewahi kuona polisi anafanya doria? Yaani anaingia kila nyumba anauliza mnaishi vizuri? Umewahi kuona? Sasa unapoamini watu wanaongea ndani ndio watu wanauana. Hivyo basi tunao wajibu wa kuyaacha haya ninayozungumza. Tutiane moyo, tuvumiliane, tusameane ili haya mengine yapungue. Nimeeleweka? Tusaidiane kuacha vitendo hivyo nilivyovisema. Madereva, msiogope faini za polisi, ogopeni ajali. Ajali zinasababisha vifo, majeruhi na uharibifu. Faini ya polisi haijawahi kupeleka mtu hospitalini. Hivyo basi tusaidiane kuogopa yale yanayotuletea matatizo. Sawa kubwa? Ajali zinasababisha vifo, majeruhi, uharibifu. Haya ndiyo jeshi la polisi tunalasimamia. Sisi hatuko kwa ajili ya faini. Sisi tunataka kuona watu wetu wanafika salama katika safari zao wanazozifanya. Hivyo basi tusaidiane. Halafu ukiogopa faini ya polisi unakuwa mtumwa. Tunataka kujua askari wako wapi. Maana kinachokuongoza ni ile hofu ya ajali, ya faini. Sasa wewe ongoza na hofu ya matatizo ili uweze kufuata sheria za usalama barabarani hata kama polisi umuone. Ndicho tunachokipigania. Nimeeleweka wapendwa?
Ndio.
Unyanyasaji kwenye ndoa. Wamama, kama nilivyosema, acheni kuwanyanyasa waume zenu. Wanaume hawaji vituo vya polisi kusema, hawaendi popote kusema. Badala yake wengine wanakunywa sumu, wengine wanajinyonga, wengine presha na vidonda vya tumbo, wengine wanakaa baa muda mrefu. Jamani, baa kule ukifika binti hajawahi kukuona na tabasamu, kuna kutoka, utatoka mapema, utatoka mapema.
Hamna. Bana.
Tusaidiane. Na wewe unayemnyanyasa mumeo, ni rahisi sana wewe kutafuta bi mdogo. Jamani, mabi wadogo wana maneno mazuri. Kwa hiyo tusaidiane. Wamama, mmenielewa? Wasaidieni waume zenu kwa kuwanenea yale mazuri ili waone namna haya ninayozungumza yapungue. Wababa tupo, Tuache kupiga wake zetu, tuwatie moyo wake zetu.
Upo.
Wamama wana kazi nyingi sana nyumbani, mama anafua, anadeki, ananyonyesha, hawezi kukaa na simu. Wapo wanaopigwa kisa upokee simu kwa wakati. Hebu tuwasaidie, tuwatie moyo. Jamani, tutiane moyo kwenye familia. Yaani pointi ya maneno yangu hapa, tutiane moyo kwenye familia ili migogoro ya familia ipungue. Migogoro ya familia inazaa talaka, talaka zinaacha watoto hawana uangalizi. Ndio maana nalizungumza hili, na sisi wajibu wetu ni kuyasema haya, kwa sababu tusipoyasema watu wataharibikiwa. Migogoro ya familia inazaa mashambulizi. Unaona watu wanapigana, wakati mwingine mpaka mauaji. Sasa mauaji ya familia utapambana nayo? Ninyi mmewahi kuona polisi anafanya doria kwa nyumba mtu? Mzee, wewe una miaka mingi bwana. Umewahi kuona polisi anafanya doria? Yaani anaingia kila nyumba anauliza mnaishi vizuri? Umewahi kuona? Sasa unapoamini watu wanaongea ndani ndio watu wanauana. Hivyo basi tunao wajibu wa kuyaacha haya ninayozungumza. Tutiane moyo, tuvumiliane, tusameane ili haya mengine yapungue. Nimeeleweka? Tusaidiane kuacha vitendo hivyo nilivyovisema. Madereva, msiogope faini za polisi, ogopeni ajali. Ajali zinasababisha vifo, majeruhi na uharibifu. Faini ya polisi haijawahi kupeleka mtu hospitalini. Hivyo basi tusaidiane kuogopa yale yanayotuletea matatizo. Sawa kubwa? Ajali zinasababisha vifo, majeruhi, uharibifu. Haya ndiyo jeshi la polisi tunalasimamia. Sisi hatuko kwa ajili ya faini. Sisi tunataka kuona watu wetu wanafika salama katika safari zao wanazozifanya. Hivyo basi tusaidiane. Halafu ukiogopa faini ya polisi unakuwa mtumwa. Tunataka kujua askari wako wapi. Maana kinachokuongoza ni ile hofu ya ajali, ya faini. Sasa wewe ongoza na hofu ya matatizo ili uweze kufuata sheria za usalama barabarani hata kama polisi umuone. Ndicho tunachokipigania. Nimeeleweka wapendwa?
Ndio.
Unyanyasaji kwenye ndoa. Wamama, kama nilivyosema, acheni kuwanyanyasa waume zenu. Wanaume hawaji vituo vya polisi kusema, hawaendi popote kusema. Badala yake wengine wanakunywa sumu, wengine wanajinyonga, wengine presha na vidonda vya tumbo, wengine wanakaa baa muda mrefu. Jamani, baa kule ukifika binti hajawahi kukuona na tabasamu, kuna kutoka, utatoka mapema, utatoka mapema.
Hamna. Bana.
Tusaidiane. Na wewe unayemnyanyasa mumeo, ni rahisi sana wewe kutafuta bi mdogo. Jamani, mabi wadogo wana maneno mazuri. Kwa hiyo tusaidiane.
Wamama, mmenielewa? Wasaidieni waume zenu kwa kuwanenea yale mazuri ili waone namna haya ninayozungumza yapungue. Wababa tupo, Tuache kupiga wake zetu, tuwatie moyo wake zetu. Wamama wana kazi nyingi sana nyumbani, mama anafua, anadeki, ananyonyesha, hawezi kukaa na simu. Wapo wanaopigwa kisa upokee simu kwa wakati. Hebu tuwasaidie, tuwatie moyo. Jamani, tutiane moyo kwenye familia. Yaani pointi ya maneno yangu hapa, tutiane moyo kwenye familia ili migogoro ya familia ipungue. Migogoro ya familia inazaa talaka. Talaka zinaacha watoto hawana uangalizi. Ndio maana nalizungumza hili. Na sisi wajibu wetu ni kuyasema haya, kwa sababu tusipoyasema watu wataharibikiwa. Migogoro ya familia inazaa mashambulizi. Tunaona watu wanapigana. Wakati mwingine mpaka mauaji. Sasa mauaji ya familia utapambana nayo. Ninyi mmewahi kuona polisi anafanya doria kwa nyumba mtu? Mzee, wewe una miaka mingi bwana. Umewahi kuona polisi anafanya doria? Yaani anaingia kila nyumba anauliza mnaishi vizuri? Mmewahi kuona? Sasa unapoamini watu wanaongea ndani ndio watu wanauana. Hivyo basi tunao wajibu wa kuyaacha haya ninayozungumza. Tutiane moyo, tuvumiliane, tusameane ili haya mengine yapungue. Nimeeleweka?